Movie inaanza na Abike pamoja na Doyin wanakimbizana mpaka maeneo ya huku jikoni wakiwa wanapigania nguo pale. Hana ambaye ni dada wa kazi akajaribu kuwazuia washikaji pale, ila akaona hawasikii hata kidogo. Madogo ni wabishi ile kinoma yani. Ilikuwa pia ndo muda anaandaa chakula kwa ajili ya kukipeleka mezani. Kama bahati mbaya vile wakampushi na kile chakula kikamwagika chote chini pale na sahani zikapasuka hapo hapo yani. Afu ubaya ni kwamba mama mwenye nyumba pia akawa kafika maeneo yale. Yeye anaitwa Kemi. Mama mwenye nyumba si akakuta sahani zake zimepasuka pale. Akamuuliza, kwa hiyo mpango wako kwenye nyumba yangu ni kunipa hasara ya vyombo, si ndio? Washikaji wakataka kusema wao ndo wanahusika, yeye hahusiki kwa lolote lile. Ila mama ndo kwanza akawa mkali na anatanguliza pesa badala ya utu mbele. Akawatimua na washikaji waende kwenye vyumba vyao huko. Mama akamwambia Hana, nataka upasafishe hapa pawe vizuri kama palivyokuwa mwanzoni, na kingine usije ukasahau kabisa, hili ni lazima nikukate kwenye mshahara wako wa mwezi kwa ajili ya kwenda kununua vyombo vyangu vipya zaidi. Du! Haya bana, hii inaitwa The Matchmaking Trio. Nyie mabosi mnaoajiri wadada wa kazi kutoka kijijini au labda kutoka sehemu yoyote ile, mkiwaleta majumbani kwenu, tambua ya kwamba umemleta mama baada ya wewe ambaye atasimamia majukumu yako yote kipindi ya upo, ila kasoro kwenye suala la mume tu. Hukumleta huyo dada wa kazi kuwa mtumwa, wala hukumleta kwa ajili ya kumtumikisha unavyotaka wewe. Kwa hiyo jitahidini sana kuwa wakarimu kwa hao watu na kuheshimu kazi yao pia. Wafanye kuwa familia yako na wapaone nyumbani kwako kama nyumbani kwao pia. Mwanafamilia, usipepese kabisa jicho lako ili kuona ninayomaanisha zaidi. Make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Doyin na Abike wametoka pale bado wana ugomvi, wanataka hiyo t-shirt. Huku yupo dada yao anaitwa Funmi. Akauliza mnapigania nini hapo? Doyin anadai alitaka kujaribisha hii t-shirt ya Abike tu aone kama itamtosha, maana ishamkataa kabisa Abike. Ila nimeongea na Abike kiustaarabu kabisa, kagoma kunielewa, kasababisha mpaka Auntie Hana kule kamwaga chakula na sahani zikapasuka hapo hapo. Na kingine mama akamfokea sana yani. Abike naye akadakia mwenye kosa ni Doyin, anataka vitu ambavyo si vya kwake. Basi wakaanza tena pale vutani kuvute, Funmi akachukua ile nguo na akamwambia hakuna tena mabishano kati yao, yani ifike mwisho mpaka hapo. Ukafika muda wa kula sasa, wapo mezani wanakula vitu na nini hapo. Mama akamuuliza Hana, na imani ushamaliza kusafisha kule vizuri? Akamjibu ndio, akamaliza kila kitu. Funmi akadai kwamba hata hivyo ilikuwa ni makosa ya Hana, bali wenye makosa ilikuwa ni Abike na Doyin, wao ndo walikuwa wanagombania tisheti. Wenyewe pia washikaji wakakubali na wakasema kwamba makosa ni ya kwao, wala Hana hakuhusika kabisa katika makosa yao. Akauliza, kwa hiyo mnachojaribu ni kuniambia kwamba mimi nimekosea, si ndio? Funmi akasema ndiyo mama, unakosea kwa sababu aliyefanya hayo makosa si yeye. Mama akamwambia angewazuia wala yote yasingetokea. Yani kwa uvivu wake ndo maana akashindwa pia kuwazuia. Yani huyu mama ilikuwa ampendi kabisa Hana, kiasi hata chakula inatakiwa ale huko huko jikoni na sio kujiunga pamoja na familia kula mezani. Baada ya chakula, Funmi aliwaongoza ndugu zake mpaka kwa Hana, wakamwombe samahani pale na wakamwambia kwamba hawakukusudia yale yote, ilikuwa ni kama bahati mbaya tu. Hana akawaangalia kisha akatabasamu, akasema wala sio kwamba yeye anayo hasira, ila anafurahi pia kuwaona wametambua makosa yao, na akawaomba walau basi wabadilike na wapunguze ugomvi wa kila siku. Kwa muda huu ambao bi mkubwa alikuwa kazini, wakaamua kumsaidia kazi pale, wakawa wamejiunga kwa pamoja, wanasaidiana kazi za hapo ndani na nini, ili kusudi amalize kazi zake upesi, na wanampenda so poa yani. Hana pia anawapenda hao mabinti kishenzi, unaambiwa. Wakiwa bado wanasaidia kazi moja mbili tatu pale na nini, bi mkubwa si akawakuta na akakuta mabinti zake tu wanafanya kazi. Akauliza nini kinaendelea hapa? Wakajibu wameamua kumsaidia Hana kazi. Mnamsaidia Hana kazi? Hana, kwa hiyo hichi ndicho huwa unafanya kipindi ambacho mimi sipo na kulipa, na bado unawapigisha mabinti zangu kazi. Washikaji wakasema wala hajawaomba, bali wao ndio wamependekeza wamsaidie kazi tu. Mama hakutaka kabisa kusikia upande wa mabinti zao, wala hakutaka kabisa kumsikia Hana, bali aliendelea kumfokea sana Hana pale. Hana naye akaomba samahani kwa kilichokuwa kimetokea na akaahidi hakitojirudia tena yani. Mama akampa mkoba wake kisha akamwambia upeleke mkoba chumbani kwake. Funmi akasema mama, sio sawa. Sio sawa nini eti? Akawataka washike masikio yao na akamwambia kama mkija kurudia upuuzi kama mliofanya wa leo, nitawapa adhabu mbaya sana ambayo hamtaipenda, na kingine Hana nitamfukuza kazi. Haya bana, ile ile siku kuna mgeni kawa kaja nyumbani. Huyu anaitwa Tony, ni na bi mkubwa. Washikaji wakampokea kwa bashasha kubwa na nini pale. Anko kaja nyumbani na inaonekana wanamkubali sana Anko Tony. Muda huo Hana hakuwa nyumbani, alikuwa kaenda sokoni huko. Mama akauliza Hana yupo wapi? Akamwambia ulimtuma sokoni ukumbuke, au unajisaulisha tena? Akajibu ndio nilimtuma sokoni, ila kaenda kukaa muda mrefu sana. Baada ya kama muda fulani hivi kupita, mama alikuwa jikoni na muda huo huo pia akaingia Hana. Mama akamfokea sana yani kamtuma sokoni inaenda masaa mawili sasa, inakuwa kama kamtuma nje ya mji kabisa.
Hana kwa upole kabisa maskini akajibu kulikuwa na foleni sana barabarani, ndio maana akachelewa huko kidogo. Kwa upande mwingine Hana ni binadamu na kuna muda anaumia sana kwa maneno makali kutoka kwa bibi kubwa. Huku chumbani kwa washikaji akaingia Doini na ana huzuni so poa yani. Washikaji wakamuuliza kulikoni, akajibu hakuna chochote ila ni kwamba tu ajisikii vizuri. Wakamwambia ndio useme sasa kinachokufanya ujisikie vibaya. Akamwambia ni kwamba mama akamfokea tena Hana kama ilivyokuwa mwanzoni, na tena awamu hii kamfokea sana yani. Hana yupo huko nje analia tu peke yake. Hawapendi the way mama yao anavyompeleka Hana, na kama wangekuwa na uwezo wa kifedha basi wangempa kazi nzuri zaidi, kazi nzuri ambayo inamstahili, maana Hana ni mtu poa sana na kingine ana roho nyeupe ile kinoma yani, ila hakustahili kabisa kuteseka hapa nyumbani kwao. Mama anamfanyia zaidi ya mateso. Sasa baadaye kidogo Funmi alitoka na akawa karudi hapo chumbani. Anasema katoka huko nje kamuona Hana akiwa analia sana yani. Ila upande mwingine kamuona Uncle Tony, na Uncle T alikuwa anamwangalia Hana kwa jicho la huruma ile kinoma, naambiwa ni kama alitaka kwenda kumpa kumbato la kumfariji vile. Abiki akasema mbona hilo swala la kawaida tu, pengine kamuonea huruma na mkumbuke Uncle T huwaga ni mkarimu sana yani. Funmi akamwambia sicho ninachomaanisha, kwa jinsi alivyokuwa anamtizama mimi nahisi kampenda Hana, kwa hiyo naona tufanye jambo hao wawili wakawa pamoja. Wakaulizana kwa hiyo mpango ni upi sasa? Naona kama tukifanya mpango hao wakapendana itakuwa bonge la idea. Kila mmoja akaitikia na akawa kaipitisha ile idea, na wakasema kama wakija kupendana basi itakuwa wameendana kinoma yani, maana wote wana roho nyeupe. Wakasema watahakikisha wanasuka mipango mikakati ya kutosha mpaka hao wawili wakapendana. Basi bana, mpango kwa umeanza kutoka hapo. Funmi akatoka mpaka chumbani kwa Uncle T. Kaja anasema na maswali machache kwake. Kwanza kabisa akamjulia hali pale na nini, akamuuliza Uncle T, naweza kukuuliza maswali? Uncle T akamjibu maswali gani tena? Akamuuliza je, anko unaye partner labda? Akauliza partner kivipi? Namaanisha unaye girlfriend yani? Mchizi akashangaa maswali ya nini na yametoka wapi maswali kama hayo? Anyway akamjibu kwa sasa hivi yupo kwenye mahusiano na mtu yoyote yule, yani yupo kivyake tu. Funmi akaona hiyo perfect kweli. Akamuuliza tena je, ungependa mwanamke wako awe ni mwanamke wa aina gani? Bado Tony ikawa elewi ujue dogo kalenga nini haswa na pointi yake ni nini mpaka maswali yanakuwa mengi kama hivi. Funmi akamwambia nataka tu kujua kuhusu hilo. Akasema anataka mwanamke wake awe mvumilivu, mwenye upendo, mkarimu na heshima na nini. Ila pia akamuuliza wewe hayo maswali yote yanamaanisha nini? Dogo akasema hakuna chochote, ila alitaka tu kujua na tayari kashajua alivyokuwa anavitaka. Kwa hiyo akaamua kuondoka pale. Upande wa pili huku pia hao wamekuja kwa Auntie Hana, wakaanza na maswali pale, labda unaye mchumba wa siri sisi hatumjui. Akauliza kwa nini mnauliza hivyo? Wakajibu ni kwamba kuna vitu tunataka kujua. Akasema kama mnavyonijua, mnanijua nje ndani. Kama angekuwepo mtu basi wangeshamjua mapema sana. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba yupo kwenye mahusiano yoyote yale. Wakamuuliza je, ulitaka ambaye utakuwa naye kwenye mahusiano wewe ni mtu wa aina gani? Hana naye akajibu kwamba yeyote atakayekuja kwenye maisha yake, atakayemheshimu, atakayempenda, mkarimu, basi yeye pia atampenda kwa sababu watakuwa wameendana kwa kiasi fulani. Washikaji wakatoka pale kila mmoja akiwa na majibu yake, wayaunganishe sasa ili wapate kitu kimoja. Wakaja wakapeana habari kwamba wote wamegundua kuwa wana tabia moja na wanawataka watu wa aina moja. Kwa hiyo hii itakuwa rahisi kidogo kwenye mipango yao, na ni kama kila wanachokisema kinaendana. Kwa hiyo hapa ni lazima wahakikishe wanapanga mipango mara moja ili kusudi kuweka bondi kati ya hawa wawili. Mara muda huo wakiwa wanaongea, akaingia bi mkubwa na akawakuta kuna kitu wanajadili pale. Akawauliza mnajadili nini? Wakajibu hakuna, hakuna chochote cha ajabu wanachojadili. Akawaambia ni bora ikawa mnajadili mambo ambayo hayawahusu kabisa. Hata hivyo nimekuja kuambia kuwa baba yenu kasafiri kikazi na atakuja ndani ya hizi siku mbili tatu. Jioni muda wa kula, Hana akawa kaandaa kila kitu cha kula, akawa anaondoka pale sasa. Tony akamuuliza na maana wewe huli? Akajibu chakula chake kipo jikoni, ataenda tu kula. Akamuuliza kwa nini sasa ukale jikoni? Njoo ujiunge pamoja nasi mezani hapa. Hii ikawa ngumu kidogo kwa Hana. Mama akaona aingilie tu isiwe kesi. Akamwambia ndugu yake, huyu si mmoja wa familia yangu, kwa hiyo siwezi kukaa naye meza moja kwa ajili ya chakula. Akamwambia ni sawa, ila kumbuka huyu ndio huo unamwachia familia yako na kingine ndio huo unamwachia nyumba yako hapa. Mama naye akamkumbusha, kumbuka yeye ni nyumba yangu na mimi ndo ninaamua kipi sahihi au kipi sio sahihi, kwa hiyo usiniingilie kabisa kwenye nyumba yangu. Mchizi akajibu ni sawa, ila huyu ni binadamu sio mnyama. Washikaji wakadakia, hata hivyo tushajaribu sana kuongea na bi mkubwa kuhusu hili, ila hataki kabisa kutusikia. Mama akamwambia mtulie huko, kisha akamtimua Hana pale aende jikoni akajilia chakula chake. Akasisitiza hii ni nyumba yangu, na najua jinsi ya kuiendesha nyumba yangu. Kwa hiyo naomba kabisa mtu yoyote asiniingilie nini cha kufanya. Haya bana, kwa siku ile jamaa kaenda mpaka chumbani kwa Hana, sio kwa ubaya wala nini. Kufika wakaanza kutambulishana pale na nini, akasema naitwa Tony, kaka yake na Kemi. Samahani sana kwa anayokufanyia dadangu, ila tambua kwamba sijapenda chochote kile anachokufanyia na ninatamani walau angebadilika. Hana akajibu madamu na njia zake za kufanya mambo. Akasema anashukuru pia kwa kumkaribisha mezani muda ule. Jamaa akamwambia wala usiwaze kuhusu hilo, lakini akamuuliza je, umetoka wapi? Anasema yeye alitoka kwenye kijiji ambacho kimejaa umaskini, anafanya hii kazi na kuvumilia mengi tu ili kusudi apate mshahara na aendelee kumtibia mamake ambaye ni mgonjwa, na kwamba kama akija kupoteza hii kazi basi hali ya mamake kule kijijini itaendelea kuwa mbaya zaidi. Wakaongea kwa kujuana tu kwanza pale. Baada ya kumaliza maongezi, mchizi akaondoka, ila ikawa tayari kwa sehemu wamejuana. Huku kwa washikaji sasa wanaulizana, je, mmeona Nkoti alivyokuwa anamtetea Hana? Ni lazima kuna kitu anakihisi juu ya Hana. Sasa ili kuwasaidia wawili kuwa kwenye mahusiano, lazima wafanye mpango wakae kwa pamoja, yani waweke sehemu moja wakae kwa muda vile. Wakawauliza sasa tunawaweka vipi pamoja? Abike akasema mimi naona tuwafungie kwenye chumba kimoja, wakae kwa muda wapate kujuana zaidi. Doini akadai hiyo ni mbaya, hiyo plani sio nzuri kabisa. Funmi akadakia hata hivyo mimi naona hiyo ni idea nzuri kabisa, ila inabidi tufanye wasijue kabisa kwamba ni sisi tuliplani, yani iwe kama ni ajali tu, na kingine inabidi tufanye kipindi ambacho mama yupo. Kweli bana, ilipofika asubuhi ya siku inayofuatia wakamwaga bi mkubwa naye ndo anakwenda jobu, wakaloki mlango vizuri. Huu ndo muda wa kuanza plani yao sasa. Akatoka Doini mpaka kwa Ankoti, akamuuliza Ankoti, umeona chaji yangu? Tony akajibu hajaona chochote kile, na ni vipi chaji yake ingefika chumbani kwake huku? Doini akamshika mkono akamwambia kuna mtu kaichukua. Kufika chumbani wakajitia wana ugomvi wa ngumi mzee. Nani alikuwa mwisho kutumia chaji? Na imani ni wewe, kwa nini hujairudisha ulikoitoa? Funmi naye anajibu mimi sijachukua chaji yako. Wakaanza kupigana pale, mchizi akaingilia kati kuwazuia, maana wakija kupigana hapo inakuwa si uungwana tena. Muda huo mchizi anawaamua, Abike naye akatoka mpaka chumbani kwa Hana, akamfikia Hana anamwambia kuna watu wanapigana kule, naye si akatoka mbio kuwahi, maana anawajua hawa ni kila siku ugomvi. Kufika wele anakuta limeanzishwa so poa yani. Akaanza naye kuamua kumsaidia jamaa pale. Washikaji walipohakikisha wameshaingia chumbani kabisa, Doini akachukua funguo na akamwambia wewe si hutaki kunipa chaji yangu, hutoingia tena kwenye hichi chumba. Kisha akafunga kile chumba pale, kuwafungia huko huko ndani. Hana akajua tayari hapa hakuna tena seli ya mtume. Wakajiigiza pale kama bado wana ugomvi, kisha wakaondoka. Tony huko anaita mnifungulie kabla sijaja kuwanyosha. Hana akamwambia wakishaingia kwenye ugomvi, yani hata mama yao hawezagi kuamua. Bado Tony akawa anawaita tu, akamwambia usijichoshe kuwaita, watafungua sasa hivi na wajua vizuri hao. Tony akasema sijawahi kuona umeingia kwenye ugomvi mkubwa kama hivi. Hana akamcheka, hujawahi kuwaona? Yeye anawajua vizuri sana, yani hawakuwa na ugomvi ni swala la kila siku. Muda ulipozidi kwenda wakaanza kupiga story pale. Tony anasema hata hivyo anakupenda sana yani. Akajibu ni kweli wanampenda na kingine yeye pia anawapenda. Kuna muda huwa anakuaga na huzuni kinoma yani, ila hawa mabinti wanatafuta kila njia kwa ajili ya kumfurahisha tu. Huku washikaji wanaulizana, tushawafungia kule zaidi ya dakika 20. Je, mnahisi labda tukawafungulie? Ila wakasema hapana, hawezi kuwafungulia kwa sasa hivi, bado muda mrefu sana mama kurudi nyumbani, mpaka mida ya jioni hivi. Wakatoka pia kwenda kusikilizia maongezi yao huko ndani. Wamefika ila hawaambulii chochote kile, papo kimya kama hakuna chochote kinachoendelea ndani huko. Wanajiuliza kwa hiyo wameamua kulala au vipi? Ila huko ndani maongezi yanaendelea, ni vile tu sauti haitoki. Jamaa anamuuliza wewe elimu yako ilifikia wapi? Akajibu elimu yake ni secondary school na aliperform vizuri sana yani. Shida ilikuwa ni hela ya kuendelea na college, na kwa sasa hivi mamake ni mgonjwa sana yani, anategemea hela za mshahara kwa ajili ya kumtibia mamake. Mchizi akashangaa sana yani, kwa hiyo kumbe ulifika mpaka secondary school. Akamuuliza ni kitu gani ambacho ungependa kusomea huko mbeleni? Hana anasema yeye alitamani kuja kusomea mass communication, anapenda sana yani. Mchizi akamjibu hata hivyo inakufaa kwa jinsi ulivyokuwa mkarimu, mpole na nini. Mara wakasikia honi ya gari huko nje. Oho, bi mkubwa kasharudi tayari na karudi mapema kabla hata ya ule muda ambao huaga anakuja. Balamba ni kwamba washikaji pia wakumbuki pale wameweka funguo. Funmi akamwambia Doini, wewe ndio ulifunga mlango. Wakarudi huko kuendelea kuzitafuta sasa na wakazipata kweli. Huko ndani pia Hana kapagawa mzee. Anasema tutakwenda kufanya nini sasa? Hii inaweza ikawa sababu ya yeye kufukuzwa kazi. Jamaa akasema usijali, sio makosa yako, tutamuelezea na ataelewa tu. Akamwambia wewe mjui madam tu, hatonielewa kirahisi kama hivyo. Akamwambia lakini sisi hatujajifungia humu ndani. Hana akasema ninamheshimu, lakini hujui tu huyu mwanamke ni mtu wa aina gani. Muda huo pia wakafungua Abike na Doin, wanaomba msamaha pale na nini kwa kuwafungia humu ndani. Mara naye mama pia akaingia pale na akakuta chumba kimevurugika so poa yani. Akauliza nini kinaendelea hapa?
Washikaji wakasema walikuwa na ugomvi na wao ndo walivuruga hichi chumba. Hana husiki kabisa katika uvurugaji wa hichi chumba. Hahusiki kivipi? Na ninamlipa kuangalia nyinyi pamoja na nyumba. Sasa nataka kujua nini kimetokea. Kabla Hana maskini hajajielezea, mama akampiga mkofi pale. Naambia unataka kusema nini sasa? Tony akajaribu kuzuia pale, anasema msikilize basi angalau kidogo tu. Mama akasema hakuna cha kusikiliza, akamshika sikio kumkokota mpaka huko nje, anataka kumfukuza kazi kabisa. Jamaa anaomba, washikaji nao pia wanaomba kishenzi yani. Tony akasema umeondoka lisali moja tu, bado ana muda wa kutosha kuendelea kufanya kazi zake, ni kwa nini umehukumu kikubwa kama hivi? Hapo bi mkubwa akawa akamwachia na akamwambia ni una bahati sana kwa siku ya leo, nilikuwa nikufukuze kazi kabisa. Basi washikaji wakaanza tena kumuomba samahani, hawakujua itafikia huku, na wamekubali ni makosa yao, ilikuwa ni uzembe wao, kisa ugomvi wao wa kijinga. Mda huo jamaa naye ana hasira kishenzi yani, dada yake amekuwa ni mtu wa aina gani? Lakini hawa akarudi kwenye chumba chao kukiweka sawa na nini, maana walikuwa wamepavuruga so poa yani, huku wakiwa wanajilaumu sana, wanaambiwa yote kwa yote. Wakasema kwamba wasipofanikiwa kufanya hao wawili wakapendana, basi huenda maisha ya Hana yakawa magumu zaidi, na pengine maisha yake yakawa ni ya kuteseka kila siku. Kwa hiyo ni lazima wafanye kila namna ili kusudi Hana na Tony wakapendana tu. Muda huo pia akaingia Tony akawauliza, mmeona mlichokisababisha sasa kisa ugomvi wenu usiokuwa na kichwa wala miguu? Wakajibu hata ingekuwa vipi, mama siku zote huaga anamfokea sana Hana na huaga anamvunjia heshima hata kwa kosa ambalo hahusiki nalo. Tony akawa amesikitika sana ise, dada yake amekuwa shetani kwenye maisha ya mtu mwingine. Sasa kuna siku Hana alikuwa akatoka kwenda sokoni kwa ajili ya kununua mazaga na nini, washikaji wakaingia chumbani kwake, lengo anatafuta kitu ambacho Hana huaga anakipenda sana yani. Wakatafuta wakapekua kila kona, lakini bila ya mafanikio. Wakiwa wanapekua pale, wakachukua kitabu cha Hana na katikati ya kitabu kile wakakuta kuna picha moja ya Hana akiwa anatabasamu pale, na katika picha hiyo pia wakagundua kwamba ilipigwa siku ya birthday yake. Wakasoma tarehe pale ni Disemba 5, na uzuri ni kwamba Disemba 5 ni wiki ijayo tu. Wakasema hii ni kubwa zaidi. Kwa hiyo wakatoka pale wakafika mpaka kwa Uncle T. Wakampanga kwamba wanataka kufanya surprise kwa ajili ya Hana, yani wafanye sherehe kwa ajili ya siku yake ya kuzaliwa, lakini wanaomba iwe siri, mama asije akajua. Mchizi akauliza, ina maana atakuwa na tatizo mpaka kwenye birthday party ya mtu? Wakajibu ndiyo, wao wanamjua mama yao vizuri sana. Na kingine, mmejuaje kuwa birthday party yake ni wiki ijayo? Wakampotezea potezea pale wakisema kwamba wao wana njia zao. Mchizi basi naye akawa amekubali kutoka pale. Basi wakatoka pale mzee wakaenda supermarket wakanunua zawadi kibao kwa ajili ya kunogesha siku husika. Walichukua kila kitu ambacho wanakiona ni kizuri kwa ajili ya birthday party na bili zote zikawa chini ya Uncle T. Ilipofika usiku akawa wanaandika vikaratasi vyenye maneno matamu kumuishi happy birthday na nini. Mara wakagongewa mlango pale na wakasema ingia, mlango upo wazi, huku tayari wakiwa wameshaficha zile karatasi zao. Akaingia bi mkubwa akauliza, mnafanya nini hapa? Mbona kama kuna kitu mnafanya? Wakajitetea wanasali kwa pamoja kabla ya kulala. Mama ikawa bado hajashtukia hiyo issue, ila akamwambia nilikuja kuwatakia usiku mwema. Kisha baada ya hapo yeye akaondoka, wenyewe wakaendelea na kazi yao pale, huku mchizi naye kaandaa kacheni kake kazuri sana, anahisi itakuwa ni the best sana kwa Ana. Kweli bana, siku husika ikafika. Nyumbani hapo papo kimya kinoma. Bi mkubwa hayupo tayari, yupo mzigoni huko. Wameweka maandalizi mazuri kweli kwa ajili ya birthday party. Wakaenda mleta Hana pale, huku anaimba happy birthday na nini, shangwe kama zote. Akashanganyie, mlijuaje kuwa leo ni siku yangu ya kuzaliwa? Yani imekuwa ni kama ajabu sana kwake na imekuwa ni bonge la surprise. Hakutarajia kabisa hili. Akauliza tena, kwa hiyo vyote hivi mliandaa kwa ajili yangu? Wakasema ndiyo. Wakampa kwanza na vile walivyokuwa wameviandika pale vyenye maneno matamu ya kumuishi siku yake ya kuzaliwa. Kiukweli wanampenda sana huyu dada, naye pia anawapenda kishenzi yani. Mchizi naye pia akatoa cheni ambayo alikuwa akamletea. Washikaji wakapiga pasi kwamba msaidie kumvalisha, yani mveshe hiyo cheni. Basi jamaa naye akaitoa na akamvalisha Hana pale pale, kicheko na nini. Washikaji pia wakuishia tu pale, wakasema Nkoti kapanga kukutoa deti leo, kwa hiyo mtaenda kula huko. Mchizi hata alikuwa hajapanga kutoka deti mzee, ila akaona hii hawezi kuikataa kabisa, tena kutoka na msichana mrembo kama huyu. Wakaenda jiandaa, wakatoka chicha kishenzi, wamevaa wamependeza ile kinoma yani. Hebu mcheki Hana alivyopendeza akiwa nje ya uniform za kazi. Basi wakatoka date, wanapiga story na nini taratibu, wakiwa wanajuana zaidi, huku wakiwa wanalishana chakula kama utani pale, ila ndo tayari mchizi kasha fall in love na huyu mwanamke. Hata upande wa Hana ni kama pia kasha fall in love, maana anakuwa huru sana akiwa na Tony na anakuwa amejiachia zaidi. Huku nyumbani hao wakawa wanapongezana, plani yao imefanya kazi na kwa 100% wana uhakika itakwenda kufanya kazi. Wakawa wanajiuliza, je, mama ataruhusu kweli? Mama ataruhusu hao wawili kuwa pamoja? Mama hana cha kufanya ikiwa hao wawili wamependana. Hana ni mtu mzima, sio mtoto mdogo Kupangiwa kipi sahihi au kipi sio sahihi. Doini akajibu ndio, ila nina Abike akamwambia tunajua wote tutakwenda kummisi Auntie Hana, ila hii ni kwa ajili ya kesho yake bora. Je, unapenda kumuona anateseka hapa nyumbani kila siku? Unapenda kuona mama anavyomvunjia heshima kila siku mbele yetu? Wakiwa bado wanapiga story pale, wakasikia mlangoni kuna mtu anagonga. Wakajiuliza itakuwa nani amekuja? Oho, wakasema huyu itakuwa lazima ni mama. Wakatoka mpaka huko kuchungulia, je ni nani aliyekuja? Kuchungulia ni mama na baba wamekuja. Mzee ndo ilikuwa akatoka kwenye safari yake ya kikazi huko. Basi wakaenda kufungua pale. Mama akauliza mbona imewachukua muda mrefu sana kufungua mlango na Hana yupo wapi? Washikaji wapo kimya tu. Nimeuliza Hana yupo wapi? Muda huo pia akaingia Tony na Hana. Mama si akawaona, akamuuliza hizo nguo umetoa wapi? Washikaji wakasema wao ndo walimnunulia kwa ajili ya siku yake hii ya kuzaliwa. Mama akamshika mkono kumvuta kwa ajili ya kuanza kumpiga sasa. Jamaa akamzuia na akamwambia sitoruhusu kamwe ukamuumiza tena huyu mwanamke. Mama akamwambia unavuka mstari kwenye nyumba yangu, niache nifanye jinsi ninavyotaka mimi. Jamaa naye ikawa akamzuia pale na akamwambia Big Boss, sema neno basi mzee. Mzee akasimama taratibu sana na akamwambia sipo kwenye mudi ya kuingia kwenye ugomvi wowote ule, mkimalizana nipo juu nasubiri chakula changu huko. Jamaa akamwambia dada, namlinda huyu mwanamke kwa kuwa ninampenda sana na sitoruhusu ukampiga wala kumfanyia dharau zozote zile. Akamuuliza kwa hiyo ndugu yangu umekosa wanawake wote mpaka kuja kuoana na huyu mwanamke mjinga asiyejitambua kutoka kijijini? Jamaa akamwambia sio mjinga na wewe, kwa hiyo kumbe ndo ulikuwa mpango wako uje mjini kumlaghai kakaangu ili kusudi ya kuoe tu, ndo kilicho kutoka kijijini kwenu kukuleta huko mjini, si ndio? Mama akaondoka na akaahidi huyu ataondoka kwenye hii nyumba yake tu, so muda. Ila jamaa kuruhusu kabisa Hana apigwe tena. Baada ya muda wakawa wamekaa wanakula matunda hapo na nini. Mama akamuuliza mchizi, je unampenda huyu mwanamke? Akajibu ndio anampenda sana yani. Akamuuliza na wewe je unampenda Tony? Hilo likawa swali gumu sana kwa Hana. Ni swali rahisi tu, useme ndio au hapana. Dada unajua sio rahisi kama hivyo kujibu eh. Sasa sikia, nakupa siku 3 tu uje unipe majibu. Je, utabaki kazini au utaondoka na huyu mjinga mwenzio? Hana akatoka pale ana huzuni kishenzi yani. Mchizi naye akaunga naye nyuma. Akaenda kaa chumbani analia kishenzi. Jamaa akaja huku chumbani maalum kabisa kwa ajili ya kuelezea hisia zake. Ni kwamba anampenda sana yani, na anampenda ile kinomo naambiwa. Yale aliyokuwa kayasema hakuyasema kwa ajili ya kumtetea tu, bali ni kweli anampenda sana. Hana akataka kusema anampendaje mtoto low-key kama yeye. Mchizi akasema yeye hajali kabisa kuhusu hilo, kilichopenda ni moyo. Na kingine akamwambia kwamba ameshaongea na mmoja kati ya marafiki zake huko Abuja kwamba atakwenda kufanya kazi huko anasoma. Hana akajibu hawezi kufanya kazi yoyote ile, itakuwa ni ngumu sana upande wake. Ila mchizi akamwambia mimi ninakuamini na unastahili bora zaidi ya haya mateso kutoka kwa dadangu. Hana akamshukuru sana jamaa pale, unaambiwa kawa kama malaika wake ujue. Kweli mzee. Hana akusubiri hata siku 3 zikapita. Akaja akamwambia madam na big boss hapo, nimekuja na jambo nataka tuongee na nataka kuongea na nyinyi nyote wawili. Mama akauliza jambo gani hilo? Anasema kesho kutwa Tony ataondoka kwa ajili ya kurudi Abuja. Wakamjibu ehe, wewe anakuhusu nini hayo? Akamwambia ni kwamba nitaondoka naye. Mama akamwangalia ndugu yake huko anasema kwamba una uhakika umemchukua huyu mwanamke mjinga maskini kutoka kijijini? Mchizi akasema ndiyo, atakwenda Abuja kwa ajili ya kufanya kazi, huku pia akiwa anaendelea kujikuza kielimu zaidi. Hana akaanza kutoa shukrani zake kwa bi mkubwa pale, anashukuru kwa kipindi chote ambacho alikuwa anafanya kazi kwake. Mama akamwambia hey, hey, tunza hizo shukrani zako wala sizihitaji kabisa. Fonme akamwambia kwamba nina uhakika Auntie Hana utaiweza hiyo kazi kwa 100%, na kingine ninavyokujua wewe huaga so mvivu, na nyie mnyamaze huko. Doini akasema hata hivyo mnaendana. Mama akauliza nyie ni viziwi? Nimesema kaeni kimya, nina uhakika kabisa utakwenda kuwa na maisha mazuri na mtakwenda kutengeneza familia bora kwenu. Madogo ni wabishi kweli yani, wamepewa onyo watulie, lakini hawasikii hata kidogo. Wakajikuta wanaendelea kumiminia sifa Auntie Hana. Mzee akamwambia Tony, hongera sana mzee, hapa mke umepata. Baba yeye huaga anaga noma kabisa. Siku ya safari ikafika sasa. Ana akawa anawaga washikaji pale na nini, anasema watawakumbuka sana yani, japokuwa atavumilia tu. Washikaji pia wakasema watamkumbuka, lakini wanafuraha maisha yake yanakwenda kubadilika. Hakustahili kupitia mateso ambayo alikuwa anapitia hapa nyumbani kwao. Hana akawasisitiza basi walau wapunguze ugomvi, wasio wanapigana tena kila siku. Na akamsii Doin, maana Doin ndo uwaga ni mgomvi kila siku. Baada ya kuagana kwingi, yeye akatoka, akabaki Tony pale. Akamwambia kabla sijaondoka, nataka mtambue jambo moja washikaji. Nilitambua na nilijua mipango yenu mapema sana. Mlifanya kila mnaloliweza ili kusudi sisi tuwe karibu. Ninawashukuru sana washikaji zangu, kwani mipango yenu imefanikiwa kwa 100%. Baada ya hayo naye akaondoka. Wakagonga pale na nini, mission accomplished. Sasa sijajua mission inayofuatia ni ipi hapo. Wakahakikisha wanawasindikiza na mabegi yao mpaka kwenye gari. Wameplay part kubwa sana ise katika mahusiano ya hao washikaji. Nikiwapata hawa by my side, nina uhakika kazi zitakuwa nyingi zaidi.
Ebana, na hapo ndo mwisho mwa huu mzigo unaitwa The Matchmaking Trio. Kingine familia, kama wewe ni bosi, waheshimu wale walio chini yako, yani waheshimu wale waliowaajiri. Wewe unahisi Hana atamkumbuka huyu mama kwa mazuri kweli, au atamkumbuka kwa kila baya alilokuwa anamfanyia? Japokuwa washikaji waliplay part nzuri sana, wao hawakuwahi kabisa kumchukia Auntie Hana, walimpenda kama dada yao vile, mpaka wakahakikisha anampata mume ambaye atakwenda kubadilisha maisha yake kabisa, maisha yake kuwa ya kishua walau. Mwanafamilia, shuka mpaka chini hapo, afu niambie kwenye comment hapo umeonaje hii kazi. Make sure tayari umeshakuwa mmoja wa familia hii kwa kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Ulikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho, nite Claymswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya.